Ninaitwa Simon Mkondya. Mimi ni mkurugenzi na ni mwanzilishi wa shamba kubwa kuliko mashamba yote duniani ya ufugaji wa nguruwe ambao linaitwa Kijiji cha Nguruwe Dodoma. Ni shamba ambalo watu wanakuja hapa kutoka dunia nzima wanawekeza ili kusudi wapate faida kila siku. Yaani sisi huwa tunawaingizia watu fedha kila siku kwenye akaunti zao na kwenye simu zao kwa sababu wamewekeza kwenye mradi wa nguruwe hapa kijiji cha nguruwe Bahi Dodoma. Sasa mpira wa jana umeenda kuchezwa. Labda tu niseme kwamba ni declare interest. Jamani, mimi ni mpenzi wa Simba na actually mimi ni mpenzi wa Simba namba moja katika dunia nzima. Niseme kwamba mimi namzidi hata rafiki yangu wa siku nyingi sana, ndugu yangu tajiri mwenzangu Mo Dewji, mimi ninamzidi katika kuishabikia timu ya Simba. Hata hivyo nimeona juzi akisema kwamba anahitaji kusajili wachezaji wapya, lakini pia anafikiria baadhi ya wachezaji kuwapiga chini. Mi nasema Mo Dewji akiweza kunitafuta tutaenda kuchanga fedha, mi nitaenda kuuza nguruwe karibia 5,000 wale ambao ni wakubwa sana wenye kilo 200 mpaka kilo 500 ili tuweze kupata pesa nyingi sana ya kuweza kununua wachezaji wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia nahitaji influence kubwa sana ya wanachama wenzangu na washabiki wenzangu wa Simba. Mo Dewji atakapokuwa kwenye Insta Live tuweze kumwambia kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawafai watoke, alafu tuweze kusajili wachezaji ambao ni wazuri sana. Na ndio maana unaona hapa niko kwenye uzi wa mamilioni ya fedha. Niliuziwa hii jezi kwa mamilioni ya fedha baada ya kuona kwamba nina project kubwa sana ya ufugaji wa nguruwe hapa Dodoma. Actually hii jezi nililetewa na Fredi Vunjabei mwenyewe. Sasa matokeo ya jana kama mlivyoona ni kwamba Simba ni kama vile imetupiwa bundi. Lakini kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wao wamejaribu kufikiria kwamba huenda Simba wamefanya vibaya kwa sababu tumeahidi kutoa nguruwe kwa kila goli la ushindi ambao lingetoka. Mimi niseme kwamba la hasha, nguruwe hana mkosi, kwa maana mimi nimekuwa nikifanya biashara hii ya nguruwe sijapata mkosi wowote. Ingekuwa nguruwe na mkosi, maanake ni kwamba wa kwanza kupata mkosi angekuwa ni mimi na kampuni yangu ya Kijiji cha Nguruwe Project. Sasa kwa matokeo ya jana nimeona mwenzetu Kibu Dennis akitia juhudi sana, lakini pia nimemwona mwenzetu Clatous Chama akifanya jitihada kubwa sana na kuweza kufunga lile goli. Sasa kama kampuni na kamati ya mchezo ya kampuni ya Kijiji cha Nguruwe Project hapa Dodoma, tumeweza kujadiliana kwa kina, tukaona tumuonee huruma ndugu yetu Chama, lakini pia tumuonee huruma pia na ndugu yetu Kibu Dennis au Kibu Danger baada ya kuweza kufunga angalau kale kagoli kamoja, licha ya kwamba tumepata majonzi makubwa sana. Jaribu kufikiria Simba ambao tulitegemea ishindane na Yanga au na Al Ahly au ishindane na timu kubwa kama Manchester United. Sasa Simba sasa hivi inashindana na Ihefu. Kwa kweli hii ni kitu ambacho imekuwa ni majonzi makubwa sana kwetu. Hapo naona macho yangu yamekuwa mekundu sana kwa sababu nimesikitika sana kuona Simba inazidi kushuka, kudorora na kudorora. Sasa tumeona kwamba tumpatie mwenzetu Kibu Danger au Kibu Dennis na mwenzetu Chama kwa sababu wameweza kufunga angalau kale kagoli kamoja au lile goli moja, angalau kidogo wameweza kutufariji. Tumeona tuwapatie nguruwe mmoja ambaye ana mimba, ambaye huwa anazaa watoto 21, ambaye anaitwa Large White, ambaye huyu nguruwe huwa ana tabia ya kufanya akina dada waweze kutengeneza shepu zao wanapokuwa wamekula huyu nguruwe aina ya Large White. Sasa tunawapatia huyu nguruwe mmoja. Huyu nguruwe mmoja anazaa watoto 21. Wao watajua wanagawana vipi huyo nguruwe. Kibu Dennis au Kibu Danger na mwenzetu Clatous Chama, tunawapatia huyu nguruwe mmoja mkubwa sana mwenye kilo 500 ambaye atazaa watoto 21 mwezi wa 6. Maanake wao wataamua wagawane huyo nguruwe au la, wamwache hapa shambani kwetu hapa kijiji cha nguruwe Zamahelo Bahi Dodoma, ili kusudi aendelee kuzaa na kuzaa, kwa maana nguruwe anazaa kwa mwaka mara tatu. Sasa nguruwe mwenye anayezaa watoto 21 mara tatu kwa mwaka ni nguruwe 63. Nguruwe 63 wakiweza kuishi kwa muda wa miezi 6, kila nguruwe anauzwa kwa shilingi milioni 1. Kwa maana ni kwamba wataenda kupata zaidi ya milioni 63 huyu nguruwe akiweza kuishi hapa shambani kwetu kijiji cha nguruwe project Zamahelo Dodoma. Niseme kwamba hata wakiweza kuja leo usiku, hata wakiweza kuja kesho, wakiweza kuja muda wowote hapa kijiji cha nguruwe project Dodoma, mwenzetu Kibu Danger au Kibu Dennis na mwenzetu mfungaji mzuri sana wa siku nyingi ambao sasa hivi inaonyesha rekodi yake imeshuka kidogo, mwenzetu Chama Clatous Chama, tuwapatie huyu nguruwe wagawane au wamwache aendelee kuishi hapa katika mabanda yetu ya kisasa ya nguruwe hapa kijiji cha nguruwe project Zamahelo wilaya ya Bahi mkoa wa Dodoma. Wale ambao ni wakubwa sana wenye kilo 200 mpaka kilo 500 ili tuweze kupata pesa nyingi sana ya kuweza kununua wachezaji wa ndani na nje ya nchi. Lakini pia nahitaji influence kubwa sana ya wanachama wenzangu na washabiki wenzangu wa Simba. Mo Dewji atakapokuwa kwenye Insta Live tuweze kumwambia kwamba baadhi ya wachezaji ambao hawafai watoke.